Wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Insta.
CEO wa kinywaji cha Belaire ameonyesha kumuheshimu sana mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto kutokana na mapokezi ambayo amempa nchini Marekani huko kwenye jimbo la New York ambako amefika huko siku chache zilizopita, na ameendelea kuishi luxurious life ambayo yeyote yule angetamani kuwa anaishi. Of course, licha ya kupewa maisha mazuri, amepewa heshima nyingine baada ya kutengenezewa kinywaji special chenye jina lake. Kama unavyoona hapo ni Belaire imetengenezwa ikiwa na jina la Hamisa Mobetto, na yote ni katika kuvalue mchango wa Hamisa Mobetto kwenye kuitangaza pombe ya Belaire. Hiki ni kitu kikubwa sana na ambacho kimewafurahisha timu Hamisa, wakimsifia Hamisa Mobetto kwa kuendelea kupasua anga na kuwafunga midomo watu wengi sana ambao waliamini Hamisa hawezi kuwa chochote kile na walimuona kama hafai fulani hivi. Kwa watu ambao wamekuwa mkimfuatilia Hamisa Mobetto from the beginning, utaelewa kile ambacho mie nakizungumzia hapa. Hamisa ameruka viunzi vingi sana kufika hapo alipo. Kuna time alipewa majina yote ambayo unayajua mabaya: nyakunyaku, mwizi wa waume za watu, mdangaji, mpenda pesa, mwiba mabwana za watu, mharibu ndoa za watu, mchawi, mrogaji, na majina mengine mengi ambayo yalimfedhesha sana Hamisa Mobetto. Lakini pia alikuwa anaitwa waraki mbili, maskini na nini na nini. Na of course alipitia magumu mengi sana, insult za hapa na pale zilimkatisha tamaa, lakini pia wengi wanamsifia kwa sababu licha ya kukatishwa tamaa mara nyingi sana, mrembo huyu hajawahi ku give up kwenye ndoto zake na mara zote amechagua kuzisimamia, jambo ambalo imefika time Mungu sasa ameamua kufungua milango yake ya riziki, na sasa Hamisa Mobetto anatamba tu, anaendelea kushare mavideo mbalimbali akiwa zake Marekani ambako ameendelea kulamba deals zake, huku pia akiendelea kufront what she got na kuwafanya wale ambao wamekuwa wakimchukia wakose la kusema kabisa. Nimeona mara kadhaa Juma Lokole ameshindwa kujizuia na kumnanga kwa namna tofauti tofauti, yani katika yale mazuri ambayo anafanya Hamisa Mobetto anatafuta kasoro, anamchua nayo ili tu kujifariji, kwa sababu waliamini fika asingeweza kuwa huyu ambaye amekuwa leo, na leo amefikia hatua ya kuwa kile alichotaka kuwa wanaona kama sio yeye, yani hawaamini wanachokiona. Kiufupi wamepigwa na kitu kizito sana kichwani. Na uzuri ni kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe kashakili kwamba kila kitu ambacho mnamuona nacho kwa hivi sasa ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwake na hakuna ambaye anaweza kukiondoa kwenye maisha yake. So wale ambao wanahisi huenda wakimnenea mabaya, wakimsemea vibaya, watamfelisha na kumfanya asiachivu vitu vyote vizuri ambavyo ameendelea kuviachibu. Watafute siti wakae, kwa sababu ndo kwanza kumekucha na bado kuna mengi ambayo ataendelea kuyapresent. Nakumbuka last time alipotoka Dubai kukutana na Rick Ross, alipofika airport wakati wa exclusive interview ambayo alifanya, alifunguka na kusema kabisa kwamba wale ambao wanasubiria movie liishe watafute kiti wakae, kwa sababu ndo kwanza ameanza na yanakuja mengi sana. Na of course tunajionea yanaendelea kuonekana mengi sana, ambayo mengi yameendelea kuwa amaze watu na wanashindwa kukubali pia kuyaamini, huku design fulani wakiwa kama hawaamini amini hivi na wanaona kama ni Hara hivi, wengine wakijaribu hata kutamani kuwa karibu naye kwa sababu ya achievements ambazo ameendelea kuzipata. Nachompongeza zaidi Hamisa Mobetto, ana saiko ya watu wachache sana kwenye maisha yake ambao anawaamini na ambao amekuwa akizunguka nao sehemu mbalimbali, na so unakuta vitu vyake vingi havitoki nje na wala kutengeneza headline tofauti tofauti huko, na vinamfanya anabaki kuwafanya watu wagesi tu kwamba huenda saizi anaishi hivi, huenda saizi anaishi vile, lakini ukweli wa mambo unabaki pale pale. Yeye mhusika ndo anajua exactly anaishi vipi, anafanya nini na inakuwaje kuhusiana na maisha yake. Na kingine kizuri zaidi kwa Hamisa Mobetto, hafanyi vitu kwa kurashi. Tunafahamu anajihusisha na vitu vingi sana ikiwemo mziki, filamu, lakini pia mitindo, na amekuwa akivipa time vitu vyake. Utamkuta leo akifanya mziki anatulia kabisa kwenye vitu vingine, na akiamua kuingia kwenye filamu anavistopisha vitu vingine. So anajipa time ili kila kitu kiweze kuwa sawa. That's why pia vitu vyake vingi anapovifanya vinaonekana kuwavutia wengi kwa sababu vinakuwa vya kitofauti na vinamfanya atengeneze headline kama zote kwa social media. Una lipi la kumshauri Hamisa Mobetto kutokana na mazuri mengi ambayo ameendelea kuyaachivu? Umeionaje heshima ambayo amepewa na kiongozi wa Berea kwa kutengenezewa kinywaji chenye jina lake la Hamisa Mobetto? How do you feel to see Hamisa Mobetto anaendelea kuzitimiza ndoto zake ambazo aliziota miaka kadhaa iliyopita? Nakumbuka kipindi anatoa ngoma ya Madam Hero, aliwahi kufunguka mwenyewe kwa uwazi kabisa akisema kwamba ameamua sasa kupambana na maisha na ipo siku wale wote ambao wanamdharau watampa heshima kinomanoma na hawatokaa waamini macho yao. Na hiki ndicho kilichotokea kwa sababu kila alichokiomba, kila alichodhamiria kimtokee, saizi kimekuwa vile ambavyo alitaka, na hiki kimeendelea kumfanya awe wa kitofauti, huku pia kila siku akiendelea kujizolea fanbase mpya na ambayo imeendelea kumsapoti kindakindaki na kumpongeza kwa mafanikio mengi ambayo ameendelea kuyapata anapokuwa nchini Tanzania, lakini pia anapokuwa huko Mambele. Naweza pia kusema Hamisa Mobetto ni mwanamitindo wa kwanza kabisa ambaye ameweza kulamba dili nyingi zaidi, lakini pia dili za kimataifa. Unlike master wengine wamekuwa wakipata deals za kibongo bongo tu, lakini kwa Hamisa madili mpaka yanavuka boda, kudhihirisha kabisa kwamba kile anachokifanya kinaonekana sio kibongo bongo tu, bali hata kimataifa. So mambo ni mazuri sana na tumpongeze Hamisa Mobetto kwa haya mafanikio ambayo ameendelea kuyapata. Na niseme tu sikuwa na mengi sana zaidi ya hayo machache ambaye yalinivuta mie hapo kwako wewe mpenzi mtizamaji ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mahaba ya dhati kwa kunisapoti. Sasa nataka uendelee kufanya hivyo kunisapoti kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu hutakiwi kusahau kwamba tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina lingine la kusema zaidi ya neno.